Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu anasema kwamba kuna watu hawataki kukomesha vita katika ukanda wa Gaza, lakini jeshi la Israel IDF litatumia mbinu na nguvu zote kumaliza vita hivyo katika ukanda wa Gaza, lakini pia kuhakikisha kundi la wapiganaji la Hamas katika eneo hilo la ukanda wa Gaza linatokomea kabisa. Huku muungano wake ukielekea ukingoni, kiongozi wa Israel amezidisha vita maradufu na anasema kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuonyesha namna ambavyo wanaweza wakaimaliza vita hivyo, ambayo wengi walikuwa na wasiwasi kwamba ni vita ambavyo haviishi kila siku. Kiongozi huyo wa Israel amesema katika nyakati ambazo Israel imechukua maamuzi sahihi ni nyakati hizi. Sasa lazima tumalize vita. Tunafahamu vyema kwamba kuna watu wanapinga hili, lakini tumeamua na tumechukua maamuzi ya kuhakikisha tunaitwa Gaza na tutahakikisha kundi la magaidi wa Hamas linatokomea, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Katika hatua ambayo haikushangaza ila ikiwa na madhara makubwa, baraza la mawaziri la Israel limetia saini rasmi kuteka mji wa Gaza, uamuzi wa takribani miaka miwili katika vita vikali katika ukanda huo. Serikali iliweka malengo matano rasmi. Kwanza, kubomoa uwezo wa kijeshi wa kundi la wapiganaji la Hamas, lakini pia kuwaokoa mateka wote walio hai na waliofariki, na kuondosha jeshi na kupanua udhibiti wa Israel juu ya eneo lake na kuweka utawala mpya wa kiraia ambao haujibu Hamas wala mamlaka ya Palestina. Huko nyuma kulikuwa na hoja kwamba kuna mchezo uliokokotolewa zaidi. Kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, operesheni hiyo sio tu kuhusu mafanikio ya uwanja wa vita, lakini pia inahusu uhai wa kisiasa, na wengine wanasema kuweka msingi wa kitu cha kudumu zaidi. Hizi ni kauli za wachambuzi wa mambo katika eneo la Mashariki ya Kati wakisema kwamba huu ni mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuendelea kusalia madarakani. Wanasema muda sio bahati, na mbaya zaidi wanasema muda wa msukumo wa mji wa Gaza ni wa kubahatisha. Mmoja kati ya wachambuzi ambaye pia ni profesa msaidizi wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Al-Azhar cha Gaza, sasa chenye makao yake huko Cairo, anaiweka wazi Israel akisema Israel imetambua kuwa imeshindwa kuwakomboa mateka na kuwashinda Hamas. Alisema kuendelea kwa vita kunamhakikishia Netanyahu atasalia kwenye kiti chake. Muungano wa Netanyahu unaodhibiti viti 61 pekee katika bunge la Senate, idadi kubwa ya wabunge, ni kwamba kadhaa katika dhehebu la Orthodox wametishia kuhitimisha rasimu ya sheria yenye utata ambayo itawaingiza vijana wa Haredi katika jeshi la ulinzi la Israel IDF. Lakini kupoteza hata wanachama wachache kunaweza kumgharimu wingi wake na kusababisha uchaguzi ambao hana uhakika wa kushinda. Hatua yake hiyo pia, licha ya kuzuiwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini humo, hata raia wameonekana kuandamana kupinga. Mataifa mbalimbali ulimwenguni isipokuwa Marekani yote yamepinga wazo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu la kutaka kuachana na mpango wa kuiteka Gaza. Udhaifu wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu unawapa wabia walio na msimamo mkali kama Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich na Waziri wa Usalama wa Kitaifa Itamar Ben-Gvir, wote wakitetea sauti ya kupanua vita na kumfanya Benjamin Netanyahu, Waziri Mkuu wa Israel, kupata nguvu nyingine kutoka katika baraza la mawaziri, miongoni mwa waziri ambao wamekuwa na msimamo unaofanana na yeye. Lakini nao wamekuwa wakitetea kwamba mataifa ambayo hayataki Israel ifanye operation ya kuweza kuiteka Gaza, mpango wao ni kuona wanawapa nguvu wapiganaji wa Hamas katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na kuonekana utawala wa Israel usiokuwa na uwezo wa kuweza kufanya mapambano dhidi ya wapiganaji katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.